Hebu nitajie wenye unaona wamejaza, maybe nichague. Nitajie wenye
Kenya kuna warembo wengi sana.
wewe nitajie tu wale unajua wamejaza. Yani alafu nichague.
Manzi wa Kibera.
Ah, manzi wa Kibera ni abaki na mzee wake huyo. Bora huyo manzi wa Kibera huyo yuko na mzee wake, apambane na mzee wake.
Asi anatako, si umesema wataka tako, sako sawa.
Ah, lakini manzi wa Kibera ni abaki na mzee wake. Hakuna mwingine?
Aha. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. In case you are new here, my beautiful name is Katumbi. Leo jua inatupiga. Mlisema Julai ni ya baridi, lakini ile jua iko hii Nairobi. Sijui niko side gani ya Nairobi. Juu nasikia watu wakicomplain baridi baridi. Okay, now leo nimeweza kutembea in the streets nikakutana na radio presenter mmoja, mnamsikianga pale kwa redio, anaitwa Presenter Yeezy, ndio tutakuwa tunapiga story na yeye. Yeah, wacha tuweze kumleta kwa show, ajiintroduce, atuambie majina. Sisi tunajua Presenter Yeezy, maybe hiyo sio jina yake kamili, acha tu ajiintroduce.
Ah, naam kabisa. Shukran. Mimi naitwa kama Presenter Yeezy, najulikana kama Presenter Yeezy na nafanya radio pale production. Hiyo ni mambo yangu sana. Na mimi kwa microphone, yani nikiona tu mic hivi huwa nasikia raha tu, yani because ni vitu vyangu sana microphone, kuongea na watu, kudeliver tu, kwani kitu kingine nishazoea na kitu kingine safi sana.
According to vile umeongea, umetoka Coast kwani?
Mimi nimetoka Coast, ni mzaliwa wa Coast sana.
Mzaliwa wa Coast. Ama umesema msanii wa Coast ama mzaliwa wa Coast?
Lakini ni mzaliwa wa Coast. Mimi si ni radio presenter, mimi si msanii, lakini pia kuna watu wengi wakiniona kwa mtaa wanasema wananiita msanii, sijui ni nini ama
Juu unakaa tu msanii.
nakaa tu msanii.
Kwanza wasanii wanapenda kuvaa hizi trousers.
Isma, oh, pia nitaimba soon.
Na uingie kwa industry.
Nitaingia karibuni, nitawaangushia tu, nitawaangushia kwa
Tuangushie kitu. Labda yako ndio ita trend after Kaveve Kazoze. Umesikia ngoma?
yani nimesikia Kaveve Kazoze ni mambo na mawaru. Hiyo nishaisikia hiyo. Naam kabisa. Na kama unajua kabisa watu wa Coast waga sisi hatuna mbambamba, vitu zetu ziko
Sasa mbambamba ndo nini tena?
yani hatuna vitu za kona kona hivi, uongo uongo mwingi sana sana, tuko straight tu.
Oh, wow.
Na leo pia niko
Ati mko ngoja kwanza, eti mko straight.
tuko straight.
Okay, nikuulize vipi?
Naam.
Sasa hivi nikianza kukudate, uko sure the first 2 weeks najua uta act vizuri sana.
Naam.
Uko sure utabadilika?
Ah, sisi mimi ngoja niongee mimi kama mimi sibadiliki. Nikianza na hiyo hiyo speed itakuwa hiyo mpaka mwisho. Speed yangu ni hiyo moja tu, I change.
Wanaume, si kila mwanaume husema tu hivyo.
Wao ni wanaume, mimi ni mwanaume. Si unaona sasa wao ni wengi, lakini mimi kama mimi huwa sigeuzi.
Okay.
Yangu ni hiyo hiyo tu. Yani ile speed naanzia nayo inatembea hivyo hivyo mpaka mwisho, huwa sigeuzi speed. Naam kabisa.
Jana umejitetea sana.
Kujitetea.
Aha.
Ndo tulivyo.
Na mbona sauti yako imebadilika? Ile sauti uko nayo sasa si ile tunasikianga huko nyuma ya redio.
Unajua kwa radio lazima uwe na sauti tamu yenye itamshika yule msikilizaji, lakini hapa sasa hii ndio sauti yangu niko nayo. Kule unajua pale mambo ya radio pale
Si pia hapo labda hujui nani anawatch hii video, utaki kuvutia.
sasa hivi wanafaa wanijue.
Ama uko soko?
Niko soko. Niko soko, lakini watu wakiniona wanadhani kama huyu kijana mbona ni kama amechukuliwa.
Hauko soko.
Hiyo pia ni challenge napata sana. Sijui shida ni gani. Waweza niambia pengine shida yangu ni gani? Watu wakiniona wanadhani nishachukuliwa.
Wasichana sasa.
Sasa wasichana hadi nika approach msichana pale, ni kama anadhani mimi ni muongo na namdanganya, nataka nimtumie alafu nimwache, but in real sense hata huenda niko single, lakini hawanielewi.
Unajua sasa ukiona wasichana wanakuambia ambia ni kama wewe unakaa ni kama ushachukuliwa, unajua wewe ni mali. Acha nikuchambue.
Ah, mimi ni mali. Ah, sasa hapo ndo umenishanua. Yani for the first time nimesikia mimi ni mali. Ah, mimi sijawahi ambiwa.
Hujaijua. Hujaambiwa na msichana wewe ni mali.
Naam, lakini pia sio wasichana wote mimi approach. Kuna vitu fulani zenye nikiona huwa zinanimaliza tu. Yani kuna wasichana fulani nikiona huwa yani hao tu ya specific wasichana fulani nikiona, ai, wananimaliza.
Kama nini vile?
Mwanzo yani first of all mimi msichana huwa naangalia tu kuna Kuna watu wanasema yani ni kule kwetu tunasema ni misambwanda, yani vitu kama hizo naona yani.
Hizo ndo nini?
Sasa hapo ndo tunaanzia hapo sasa. Ukisema hizo yani mwanamke mwenye amejaliwa makalio nyuma yani nataka msichana yuko na nyama amejaza kujaza.
Mm. Mm. Wow.
Unajua mimi napenda yani zile
Mm. Sasa hapo Katumbi tuanze kujitoa.
katumbi.
Tunakaa kando, hatutasikia vibaya.
Msisikie vibaya.
Mm.
Hivyo ndio venye kuko. Yani kama unaona msichana mimi nataka lazima awe amebarikiwa bana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sitaki eti kuwa unashika kitu kama unatembea na fimbo, hiyo si vizuri.
Eh.
Kama ni nyama, ile nyama, kwa nyama fulani nikiona yani nikishika hivi tu, mimi huwa naisha tu nikiona tu inatembea.
Ah! Ah! Mm.
Na hata kama si mimi, lakini nione tu boy mwingine pale anatembea na demu amebarikiwa amejaza minyama fulani akitembea inatetemeka inaniacha mimi huwa nasikia tu raha.
Mm.
Lakini nikuone kuna na kidemu chako pale kama kifimbo.
Mm.
Mimi huwa nahisi kama mbona huyu jamaa anatuangusha wanaume, lakini sio kweti na wadharau wale mademu wenye wako hivyo.
Eh. Eh. Ni vile kila mtu ako na preferences zake.
Sasa hapo kwa preference, lakini sasa mimi nataka mdemu amejaza akitembea ile minyama fulani, tako minyama fulani tu imejaa jaa kule nyuma, wanaisha tu hivyo yani, huwa ndio inaisha tu yani.
Unapenda tako. Eh.
So hadi wale mademu na approach, ukiona na nimekufuata na hauna minyama, wewe jiulize mara mbili, mimi nimefuata nini hapo?
Eh. Mm. Mm.
Kutakuwa kuna kitu kingine mimi hapo.
Unajua hii video itaitumiwa ukikuwa celeb. Unajua hii video itawahi watakat hiyo part tu lisema na tunataka kuona msichana utakuwa naye by then.
Ala, hiyo ni lazima. Kama yuko huko nje na ama kuna mtu yoyote anatamani kuwa na mimi, heri aende Uturuki na mapema kama ana minyama, akanunue minyama.
Eh. Mm.
Mimi napenda minyama, mimi sipendi shida.
Mm.
Mimi mwenyewe nimekonda, alafu nitafute kitu kingine kimekonda. Sasa utakuwa unatafuta nini?
Si ni peti.
Petit pelekea wazungu. Mimi nataka minyama imejaza vitu fulani zenye wakati wa baridi kama hivi ikikulalia pale joto linashuka, unajihisi uko mbinguni tu fulani.
Eh. Mm.
Lakini
Ah. Ah, jamani.
kuna vitu kama hizo.
Na sasa okay, na tuseme hana nyama lakini ana sura.
Sura si tatizo. Makeup ziko kibao, tutatengeneza sura. Nataka minyama.
Na watoto mtapaka makeup.
Watoto hao watajipanga, kwani sisi ndio tutawapenda? Si watapambana na hali yao. Watoto ndio wapambana na hali yao, lakini sisi, mimi nataka ile yenye inamfurahisha.
Mm.
Hao watoto pia kuna venye watapata watu watakuwa wanafurahisha, lakini minyama hiyo ni kitu ya kwanza.
Mm. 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 Na je, ana tako na hana tabia?
Tabia, mimi siangalii tabia cause mimi nikiamka asubuhi, wewe si unaenda yako, mimi naenda yangu, tunapatana hapo jioni.
So tabia mtatengenezea kwa nyumba.
Tabia kwa nyumba ama mengine achana, mimi nacheki tu minyama, minyama, minyama.
Eh.
Hao watu wakipita hivi.
Ai.
Hebu cheki, yani mfano mzuri tu kama Vera na Huda.
Mm.
Hebu wekea tu mwanaume yote hapo, utaona watu wengi wanakimbia kwa Vera Sidika.
Mm.
Sababu ya nini?
Mm.
Amejaza minyama fulani pale, yani wewe unahisi watu sasa wanalia kuna baridi, huu ni mwezi wa 7.
Mm.
Like, imagine uko na mtu kama yule, wewe baridi kwako inakuwa kama historia tu, watu watu wanaongea nini?
Ehe. Mm.
So minyama fulani wewe inaleta yani iko na raha yake, iko na ladha yake. So watu kivyangu mimi napenda tu minyama, minyama.
So ukiekewa Vera na Huda hapo utaendea?
Mimi nimekimbia kwa Vera tu mara moja, hata sifikiri mara mbili.
Mm.
Niko kwa Vera tu mara moja, Huda naachia watu wengine.
Mm.
Mambo na
Na si Huda ni kapetite, ni mrembo.
nakwambia mimi siangalii petite, na naangalia minyama, na minyama iko kwa nani? Kwa Vera. Petite tuachie watu wengine.
Mm. Mm.
Mimi nakimbia kwa Vera mara moja.
So ukiona tu tako umeisha.
Mimi nimeisha tako tu. Hata kama ni la Uturuki, lakini tako pia nategemea.
Ehe.
Unajua kuna packaging ya tako, cause kuna matako ya waru kama hayo ya matako ya Wasapere, packaging yake ni mbaya, huko nako siwezi enda.
Mm. Mm. Ehe. Eh.
Hata kama ni tako, lakini tuangalie pia ni tako aina gani, cause kuna matako mengine kama ya Wasapere huko mimi Mungu anisamee kama nimeongea vibaya kuhusu hao watu.
Mm. Ehe. Mm. Mm. Eh.
Unaona mtu mmoja yani tako alieleweki hapa juu tako, yani sasa nashangaa packaging yake ni mbaya. So huko sipendi tako, lakini iwe na packaging yake imetulia, inaeleweka kuwa hili ni tako linaeleweka, liko na packaging safi limetulia, si tako matako ya Wasapere, hili tako liko hivi alieleweki, yani unashangaa kwani hii hizo vitu bana.
Mhm. Mm. Mm. Acha nikuulize, umeoa msichana, mmeishi naye miaka 2, ako na tako na kila kitu, alafu baada ya miaka 2 tako inaisha, labda amekuwa mgonjwa ama ameisha tu. Sasa bado utamwacha juu sasa tako imepotea?
Hapo nitampeleka Uturuki tu akatengeneze tako tu.
Mhm.
Unaona siku hizi matako yanatengenezwa, kama yeye hakuna atakuwa na tayari nishamuoa, so nikimwacha nitakuwa niko na upungufu wa akili.
Mm.
So hapo nampeleka Uturuki, tunatengeneza tako.
Mm. We bora tu lazima ana tako. Hiyo ndo.
Bora tako lime maintain, tako lina maintain. Mimi sitaki mambo mengine, tako li maintain, tako libaki pahali kwake.
Mm. Mhm.
Aha, apart from tako, what else do you look in a lady?
Kwa mwanamke kitu ninaangalia, mimi bora awe anajituma tu, cause sometimes kama mwanamke atakuwa anakutegemea sana, huwa unachoka, lakini kama anajituma tu kiasi kiasi tu, sio yeye awe anajituma, hiyo mimi napita naye pia.
So wewe ndo wale wa kuuliza what do you bring on the table?
Hiyo nayo lazima, sio kweti mimi napeana, yani place yoyote ile kama una date dem, wewe uwe ukipeana mbili at least yeye anapeana moja zinakuwa tatu, sio wewe unapeana mbili yeye anapeana zero. So sasa tunafanya nini? Si uende basi. Wewe nenda. Mimi kama napeana mbili, wewe peana moja iwe tatu. Na kama yuko na uwezo basi tupeane mbili mbili iwe draw. So at least awe anajituma ndio unaweza toka naye.
Jamani, na vile mtu akikuangalia naona umetulia hata juu unaweza zungumza. Mbona upende kuzungumza basi?
Sasa hii leo nimekupata, nimezungumza. Ukinitafuta mimi nazungumza, lakini siwezi zungumza kama bado sijaongeleshwa. Hapo mimi nitakuwa niko na kiherehere. So naongea kwa watu wanaoniongelesha.
Ah, so atajaribu kusema mimi nina kiherehere.
Wewe umeniongelesha, lakini mimi siwezi ongea kama sijaongeleshwa.
Oh.
Watu watakuwa wanaona kama mimi na kiherehere na hanya hanya fulani, yani ambayo hiyo kitu kama hiyo mimi siwezi taka. So ukiniongelesha naongelesha, kama hujaniongelesha na kupita kama sijakuona, yani nimetulia tu. So mimi ni yule msee mwenye naongea nikiongeleshwa.
Okay, who is your celebrity female crush?
Celebrity female crush. Kuna mtu fulani anaitwa Posh Queen. Posh Queen ni huyo ni Mtanzania fulani. Kama mnamcheki, kama haumjui mtembelee, mcheki tu kwa Instagram Posh Queen.
Amebeba.
Dem fulani cheki, yani figa yake imeenda shule pale. Figa imetulia kwambia. Figa ni yani minyama, na si minyama tu peke yake. Hadi kifua pia alijaliwa. Kama ni kifua amejaza kila pahali. Huyo mimi sina kasoro. Posh Queen huyo namcrushia, si uongo.
Na Kenya?
Kenya. Kenya. Okay.
Usituambie ati Kenya hatuko warembo.
Kenya kuna warembo kweli. Hebu nitajie wenye unaona wamejaza, maybe nichague. Nitajie wenye
Kenya kuna warembo wengi sana.
wewe nitajie tu wale unajua wamejaza. Yani alafu nichague.
Manzi wa Kibera.
Manzi wa Kibera ni abaki na mzee wake huyo. Bora huyo manzi wa Kibera huyo yuko na mzee wake, apambane na mzee wake.
Asi anatako, si umesema wataka tako, sako sawa.
Lakini manzi wa Kibera ni abaki na mzee wake. Hakuna mwingine.
Aha. Ah, pia kuna Amber Ray.
Amber Ray.
Mrembo mtoto Mkamba.
Amber Ray naye mimi hapa Kenya tuseme kweli tu, Kenya bado sijachunguza chunguza sana, lakini huko ndo nimeona kuna matako za
Tanzania.
kuna vitu legit zimetulia. Alafu kuna
Kwa hivyo bibi utaendea Tanzania?
huko mimi mwenyewe ndo yani nitaingia tu. Sasa hivi niko hapa Kenya Mass, lakini with time probably mwaka ujao nitakuwa Tanzania tu hiyo. Nitatembea alafu nirudi nyumbani kama miezi miwili mwezi mmoja, alafu nirudi nyumbani. So Tanzania hiyo ni kitu yenye nitaenda tu anytime. Hiyo yani hiyo si kitu ya kwa eti ni kama eti nasema eti Mungu akitaka. Sio kwa Mungu akitaka nitaenda Tanzania. Hiyo si mambo ya kubahatisha. Kwa hiyo huko ndo naona kama venye niko na lifestyle nafuatilia watu nafuatilia. Yaani mimi kama ni mmoja wao tu nature tayari. Yaani nikiwa huko ndo nitafiti zaidi sana kuliko Kenya.
Hata Kiswahili chako ni Kiswahili chako ama Kiswahili?
Yaani vyovyote vile kama ni Kiswahili changu, lakini hiyo haina shida. Lakini Tanzania yani hadi ni tuseme lifestyle yangu, yani kila kitu vile naishi, hao wasee ndo mimi wafuatilia sana, waigiza sana. Mambo na kama ni music nasikiza, yani vitu taarifa zao za habari ni nini, kila kitu mimi hiyo nchi ndio hufuatilia sana hiyo lifestyle yako kushinda Kenya. Yani hapa Kenya tuseme wale ma celebrity nafuatilia, kama sio Otile Brown, huyo ndo peke yake ndo mtu mwenye yani at least na mrangi, lakini hao wengine hata wafanye nini, watu wanakuja na kuambia kuna msanii fulani anafanya hivi, nashangaa sasa huyu nani?
Ndio unatambua.
So kuna Otile Brown, yeye pia Otile Brown vile alikuwa na hiyo accent fulani ya Kikost, cause yeye nadhani aliishi Mombasa sana sana. Jo, si watu mnasema ni Mjaka, lakini sisi pia kule Coast tunamtambua kama yani yeye tunamtambua kwa yeye ndo yani kama wetu, lakini ndio tunawapea wenyewe Wajaka mtu wao, lakini yeye yuko na lugha yetu anaitumia vizuri na tunaona venye ana deliver.
Naam. Waja. Oh, kama wenu.
Sasa tunasema huyu msee ndio yeye namtambua kwa hivyo, lakini hao wengine kama vile Kazoze hao ninasikiza tu kwa mimi ni Kenya, wacha nisikize kama vile Kazoze hivyo tu, lakini Huyo ndo msee hapa Kenya natambua sana.
Sasa unataka kumaanisha msichana ushai date Kenya?
Kenya wani huko nyumbani, lakini ushawahi date lakini
Nini ilikufanyikia? Juu umetuambia huna mtu kwa sasa.
unaona, yani sometimes yani sinakwambia watu wakiniona tu was yani kwa dating mimi ndo niliona ni kama yani anataka nijitolee sana kwake na time, na mimi hiyo time ndo huwa sina. So akiniona kama vile asubuhi sijampigia simu, jioni sijamcheki, anadhani na mcheat. So ilienda tu time akachoka na mimi, lakini mimi nilikuwa sifanyi nini. So kuanzia hapo ndo nikaona watu wengi wananiona kama ana cheat na sina cheat. So yeye pia alikuwa sasa mimi ndio kuanzia hapo ndo nimekuwa nikijiuliza kwani mimi nakaa kucheat ama nakaa na nini?
Hukusikia vibaya?
Cause
Lakini mbona usimpigie? Si mna date. Mi huambiwa mkidate lazima mpigiane, mkikaa unampigia umjulie hali. Mi sijui, labda utaambia.
mi kukujua sasa mimi hiyo nadhani hiyo pia ndo shida yangu. As long as yani mimi na wewe tukiongea ile day tukikubaliana, sitaki kujisumbua tena. Si wewe obvious wewe ni wangu, mbona niwe nikikesha kutafuta na sina kitu ya kukwambia?
Sisi madem tunapendanga reassurance.
So yani unataka mimi nianze kubembeleza asubuhi na naamka hata niko njaa nisitafute vitu za kula nianze na wewe. So hiyo ndio kitu inanishinda tu nature. Yani mimi asubuhi niamke nianze kutafuta mtu badala nitafute kula na pesa nianze kutupigia eti hello, umeamkaje mzima? Yani vitu zingine kwangu hazi make sense. So mimi hiyo kitu ndo nakosa. Yani kubembeleza mtu mimi hiyo ndio kitu nakosa. Na ndio maana naona watu wananitoka tu. Hadi wewe sasa ukiwa na mimi wiki mbili tatu.
Mi siwezi kuwa na wewe juu sina tako.
Oh, so wewe tutumie mfano au nataka uzi kwa nami, lakini tuseme wewe sasa ukiwa na mimi hiyo wiki moja huwa nitajaribu kupiga simu nikwambie uko vipi, lakini nikishajua nishakuweni.
Nishajitoa.
So nataka tu pia wewe unielewe, lakini kama unataka niamke asubuhi nikuite baby, yui nikuite nini, hizo masikizi ndo nilinyimwa nature. Yani siwezi ambia mtu eti wewe nakupenda ni nini. As long uko na mimi wewe jua nakupenda tu nature, lakini kama unataka nikutafute kila mara utaniacha tu. Hiyo pia nayo hiyo nadhani ni weakness yangu mimi mwenyewe, mimi kama mimi, hiyo ndio weakness yangu.
Aya, basi we vile tutakujua we ni star pale kwenye radio ya ECN. Labda unaweza tuambia kidogo, unaweza tuguzia kidogo kuhusu ECN Radio.
ECN Radio ni radio nyingine fiti sana, kivyangu sana. Though ni community radio, haina audience wengi, lakini kama unataka ujijenge fulani pale, unataka ukomae kwa upande wa utangazaji, kama ni utangazaji wa habari ama ni kuendesha vipindi ni nini vitu kama hizo, ama kufanya mambo na production, uzalishaji wezo mavipindi, mimi nadhani hiyo ni place fit. Na kama kuna msee yote huko nje anataka kuwa mwanahabari, basi asisite na anatembelea tu Kenya Institute of Mass Communication hapa Nairobi. Na hapa ndo nadhani hapa ndo mashida zote yani zinaisha. Kama unataka kuwa mwanahabari, hapa shida zako zote zinatatuliwa. Yani hapa ndo ile ndo nyumbani ya kila kitu, yani ndo nyumbani ya wanahabari, kila kitu iko hapa. Maana kama sasa mimi nilikuwa nikiona tu microphone na kamera naogopa, lakini sasa hii nikiona tu ile kama ni microphone kama hivi, mimi nadhani chakula yangu imefika, naongea tu, yani maneno yanatoka yenyewe, mimi si force.
Sasa wewe ni radio, wewe unasoma news ama wewe ni wa kipindi ama nini?
Mimi radio presenter, mimi naendesha tu, kuna kipindi fulani hapo naendesha hapo Tamasha Tamaduni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 hapo hadi saa 6.
Unaitwaje?
Ukinisikiza kuna sauti yangu ingine yani amazing sana hapo huwa yani.
Labda unaweza tupigia vile wewe unafanya introduction ndo tuamini wewe ni wa radio.
Oh, unataka tu introduction si wale wanamuziki wanazitaje acapella.
Acapella ni?
Acapella si kama hiyo as in yes, introduction si yana hapa na nafanya tu for the sake ya, lakini so unataka tu introduction ifanye
Oh. Yeah. Yeah, sure, una introduce nini yako now.
ya show inafanya hiyo inakuwaje watu wangu, imegonga pale saa 3:05 saa zetu za Afrika Mashariki. Kama ndo mwanzo kabisa unatimba mjengoni, usahau hii ni ECN Radio 99.9, nite wako Alan Mwamuye, alafu kipindi hewani ni Tamasha Tamaduni. Usiondoke, usibanduke, ndo mwanzo tu kipindi kinaanza kudondoka. So hapa utapata ile burudani ya kishua, alafu habari zile kama zinavyotoka na mambo mengi pia tutakuwa tunakujuza na kuambia pwa ndo tushaanza hivyo. Anyway, tunazama na ngoma, alafu tukirudi mambo yanakuwa best na zaidi kuchemka, alafu ndo tunakiwasha zaidi ya kukiwasha. Usiondoke, unatuliza.
Uchoki kuongea?
Kwambia yani maneno huwa zinatoka zenyewe, huwa sichoki. Yani nature Mimi hata mimi nashangaa ni kwa nini zinatoka, huwa zina flow tu hivyo, kama zinatoka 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 kama vile zimetoka sasa hii.
Eh. Mhm.
Huwa naongea tu yani, ndio maana nilikuja hapa nakwambia hapa ni wale ni nyumbani ya wanahabari kama unavyojua.
Mm. Mm.
So sasa nimeivia upande huo na tena bado nataka nizidi kuivia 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 zaidi na zaidi.
Mm. Ah, nani role model wako kwenye redio za?
Role model wangu kwenye radio hayuko Kenya, yuko Tanzania, anaitwa Lily Ommy.
Mm.
Anaitwa Lily Ommy, anafanya Wasafi FM.
Mm.
Pia kuna huyo Lily Ommy, alafu kuna BDOZEN anafanya Cloud FM.
Mm.
Hao ndio role model wangu.
Ziko Tanzania hizo.
Hizo zote ziko Tanzania ni radio. Kuna
Mbona Kenya tusikii ukisifia na Kenya ni nyumbani?
Kenya ni nyumbani kweli, lakini vitu wanafanya mazeni. Si unajua huwa ni kuna sio kila kitu kingine kinafanywa hapa Kenya yani kinakufurahisha.
Mm. Mm.
Mimi yani hao show wanapiga kina Lily Ommy, kina BDOZEN hapa Kenya kuna mtu anaweza shindana nao wase.
Mm. Mm.
Kivyangu mimi yani kama uamini kasikize show zao kama mtu kama Lily Ommy, BDOZEN, show zao tu moja wakifanya kwa Cloud FM ama Wasafi TV, hao jamaa wanaua.
Mm. Yeah.
Hao jamaa yani wanapigia show zingine mpaka mimi naona nasema yani one day nikifika pale mimi nitakuwa nimeivia. Hao watu wanatisha. Hao watu ni zaidi ya tishio.
Mm.
So hao ndio watu nikiwaona nasema mimi pia nataka nifike pale. So mimi nadhani hata kama nitafanya hapa Kenya kwa media, lakini nikipiga show kama hao mimi nitakuwa best.
Mm.
Yani mimi nitakuwa unique. Najiamini hapa Kenya kwa
Hapa Kenya. Kwa hivyo uko sure sahi hapa Kenya ukiweza pewa show unaweza wapita wote?
mimi naweza tu na natoa wote.
Eh.
Hiyo chance tu leo itokee.
Mm.
Mimi nakuwa tu unique na nitakuwa mimi kama mimi na nitakuwa hakuna mtu mwingine kama mimi. Hiyo gap ndo niliona ndio yeah, ndio maana ndio nikaingia hapa sasa.
Mm. Ukaingia.
So hiyo gap ndo nataka sasa ni nizibe sasa kabisa, nizibe kabisa.
Mm.
Ndio hiyo gap ilinileta hapa Kenya Institute of Mass Communication.
Mhm.
Yeah.
Aya, kabla tumalizie, nataka uface the camera uongeleshe Wakenya wanakutazama na utufafanulie tena hapo kwa tako.
Kama kuna mtu hapo nje ananitazama, nakwambia tu unafanya hivi, kama uko na passion yako yote ile unataka kitu muhimu yani nini?
Mhm. Mm.
Unajiamini alafu unajituma.
Mm.
Hayo yote mawili, maombi pia lazima iwe kama sasa support itakuwa inakubeba.
No.
Unajiamini alafu unajituma. Hao watu wengine wanasema hivi hauwezi, hauwezi, achana nao.
Mm.
Hao ni binadamu wanaongea tu, alafu mwisho wa siku hawatakusaidia chochote. So wewe jiamini, jitume, alafu unapiga tu maombi na mambo yako itakuwa iko inakuwa tu sawa.
Mm. Best. Mhm.
Alafu kwa upande wa tako, tuseme tako mimi hiyo ni kitu tu, sijui kwa nini kuja hivyo.
Mm.
As nishawaiona yani nikiona tu mtu yuko na tako, hadi kuna wasee wengine
Mm.
nasoma nao, baadhi ya marafiki zangu yani walikuwa wanashangaa sana, wewe shida yako ni gani? Nikiona demu yuko na tako mimi, hata kama ni wapi, hata kama simjui, naweza na watoka tayari, yani nikimuona tu naweza mtoka, nimetoka tayari, nimemsalimia alafu nimemappreciate na kumwambia yani, ona sister yangu umependeza, wewe ni mzuri, juu nimeona tako tu.
Unatazama. Mm.
So yani watu wanashangaa, kwani shida yako nini? Tako limewekewa nini ndani? Nakwambia mimi yani mimi wasielewi pia, mimi nikiona tu inani attract yani kama yani magnet fulani, nikiona tako tu napelekwa tayari hivyo tu.
Mm. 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 Mm.
So yani ukiniona hadi napita mademu wazuri lakini wamekonda, sikupenda kwangu, mimi sioni uzuri wao.
Mm.
Hadi nakumbuka kuna day place fulani nilikuwa nimeketi na marafiki zangu napiga story, kapita yani kuna dem fulani walikuwa wanasema yule dem ni mkali lakini alikuwa sasa hana matako.
Mm. Yeah.
Watu wote wamekubali, mimi nikamwambia nyinyi mko na wazimu. Sasa watu wakaanza kusema kwani macho yako hayaoni kijana?
Mm.
Mwambia naona lakini mimi sioni kitu.
Mm.
Mwambia dem mzuri lakini huoni. Mwambia mimi sioni. Shida yako ni gani? Kama shida yako anataka.
Mm.
Qualification yangu ilikuwa ni hiyo. So ikawa kama gumzo fulani hadi watu wanashangaa wewe kijana umeharibika, lakini hiyo ni nature.
Mm. Mm.
Mimi nadhani Mungu ndo aliweka hiyo system fulani ndani yangu kwa huyu kijana apende tako.
Mm. Mm. Mm.
So kama wewe haupendi tako pia jua hiyo ni system yako. Mimi hadi siangalii mambo mengi.
Mm. Tako.
Waweza kuwa sura ni mbaya lakini nikiona tako limetii mimi hapo yani mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini naye Mungu ni nani? Watu wenye tako wote hawana sura mbaya.
Mm.
Hapo unajua nani mwenye tako ana sura mbaya?
Ah, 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 ah. Kuna wengi wapo wanatako lakini sura kidogo.
Alafu pia ustanishe kuna tako na vibonge.
Mm.
Hao ni watu wawili tofauti. Usiletee mavibonge wa waru alafu kajanipea mimi, hapo utakuwa unakosea.
Eh, mm,
Kuna mtu yani yuko na tako lakini si kibonge, alafu kuna vibonge. Yani kama mtu ni bonge pia nao hao maji maji matikiti.
mm.
Mimi sipendi mtu awe na mwili kubwa alafu mtu anatoka maji yani kama tikiti. Hiyo wewe mimi nikaushie.
Ah, ah, acha tuachie hapo.
Yes.
Hebu tukimaliza tupatie social media zako.
Mimi unaweza nipata pale
Nisiambiwe nilileta hizi kwa
nikaanza Kufanya body shaming hiyo itakuwa mbaya. So nini?
Hata si body shaming. Unajua ukaanza kuchambua wasichana wenyewe. Niambia Katumbi ulikuwa unamsupport.
Hiyo pia naweza fungwa kweli, lakini kama uko na demu yako ni kibonge, hiyo wewe ni wewe. So mimi sina ubaya kwa hapo, mtanisare. Alafu pale kwa social media mimi napatikana, hii mpya inaitwa gani mwanzo?
Hii thread.
Hiyo thread pia niko hapo kama mimi nishajua, mimi siachwi nyuma, ni hiyo.
Usha join? Hebu unajua mi bado sijaifungua, naona tu watu wakiichachisha huko Instagram.
Hiyo iko fiti. Iko fiti. So niko kwa thread pia. Unapata kama presenter Yeezy kwa Facebook.
Yeezy, hebu tuambie Yeezy na spell aje?
Yeezy ni Y double E Z Y, Yeezy. Yeezy from yani Jesus, Jesus, Yeezy, Yeezy maana yake ni hero, hero fulani. So niliona kuna gap kwa upande wa presentation media, so nikuja kama hero fulani kuzibaziba hiyo gap, ndio maana nikakuja na hiyo jina ya Yeezy. Yeezy from the word Jesus. Jesus meaning yake ni Jesus, kitu kama hiyo. So ni hero fulani. Venye Yesu aliwakomboa hao wasee wa Israeli ni nini? So ndo nikarelate na hiyo jina. So kama uko na shida na hiyo jina venye ilitokea hivyo ndio nileta hiyo jina. So Yeezy unanipata, nakwambia kwa thread mwanzo ni presenter Yeezy, Instagram ni presenter Yeezy, kwa Facebook ni presenter Yeezy, Twitter ni pia ni presenter Yeezy.
Red. No.
Yaani kila pahali ukinicheck unacheki kama presenter Yeezy. Ya, unatembelea hapo presenter Yeezy. Na usahau pia kama kuna niko na story nyingi yani kibao, kama unapenda mambo na stories za ma celebrity Kenya, Tanzania, Uganda hadi nje ya nchi, hapo ndio umefika. Mimi na yani kila siku lazima nikuweke zile top trending stories kwa hapo ndani. So unanitembelea pale alafu unajua vile maso udaku wote wa ma celebrity unaupata. Usiachwe nyuma, wewe fika tu hapo alafu unanicheki Yeezy kama Yeezy na utapata burudani kama zote. Pia niko pale kwa YouTube pale. Hapo najulikana kama 254 Yeezy YouTube pia. Kama unataka ma videos about hizo ma trending stories za ma celebrity pia ziko kibeo. Hadi hii pia inshallah kama Mungu anapenda utaipata hapo.
No.
So fika, alafu usahau kubonyeza hiyo alama ya kengele ili tu habari moto moto zinapotoka unakuwa mtu wa kwanza kujinyakulia. Usiachwe nyuma hapa.
Jamani hapa je inanimaliza. Watu weusi mna bahati sana. Chai vile nimekaa yellow.
Melanini yetu na mbona nzuri sana.
Acha tumalize hii show yenyewe nimechomeka nasikia.
Alafu hii nikipata tu joto kama hivi najihisi niko nyumbani. Yaani niko Nairobi lakini najihisi nimetravel nimerudi nyumbani bila hata tikiti.
Mombasa.
So joto ni mambo nimezoea.
Tuende Diani weekend basi.
Diani weekend. Diani ya wawili wawili, alafu mimi ndio bado ni hivyo. Wakiniona wanasema mimi oh nikukomboe na wamesema huna tako tena.
Sutanikomboa.
Ama utaenda Uturuki kwa tako ba.
Nitavalia dera hawataona kama.
No, lakini dera bila tako nakaa kama tuachie hapo hivi.
Guys, that comes to the end of this video. If you have liked it, kindly subscribe, share, comment. Till we meet in the next video. For now, is a bye.